Kuwapokea sijui okay. Basi wanaenda kuanza mpaka wajeneza huko. Ninyi ambao mnatazama hapa ni stand and stretch. Lakini go generation. So we just the teacher kimumia na kuna bodo is na kai gwaride ni mzuri sana. Wale wenye kupiga yote sasa si kupata na shomona. Mama kama ijaga karibu. Mama yote ni
Mwenyekiti wa mkutano huu wa siku hii ya leo na hata zaidi kwa mjumbe wake, wote ambao wamehudhuria mikononi mwako, na zaidi ya yote nikikabidhi jamii, familia ya marehemu mikononi mwako, nikijua ya kwamba walimpenda marehemu zaidi, lakini wewe ulimpenda sana. Jinsi ambavyo umemchukua akabidhi mikononi mwako, ukisimama pamoja na wao, na kujua ya kwamba hiyo ndio njia ya kila mmoja. Asante Mungu, maana najua ya kwamba utakuja kutuondolea mabaya yote ya mwovu shetani, maana tunataka kuona ya kwamba mkutano wa marehemu unaenda vizuri. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nianze kwa kushukuru kanisa ambayo imekuja kusaidiana na sisi hali ya ndugu kwa sababu tunajua kanisa sio watu, sio mijengo, sio mabasi, ni mwili ya Kristo. Tunapozungumza juu ya kanisa tunazungumza mwili ya Kristo. Sio nini, ni mwili. Sasa mwili ya Kristo iko hapa. Ndugu ametujengea kanisa hapa ambaye hatungeweza sisi wenyewe kupanga tupate hapa. Hata kama tungeomba namna gani haungepatikana hiyo, lakini Mungu amefanya. Kwa hivyo mimi nataka kurudishia kanisa shukurani. Namna Master of Ceremony alisema, umekaribishwa hapa kwa moyo mkunjufu sana na kwa moyo wa upendo, kwa sababu tukikosa hiyo neno upendo, basi tumeanguka, kazi yetu yote itakuwa nini? Ubatili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimesimama. Jambo la kwanza nataka ni muwajulishe kwamba sisi tulisaliwa watu 7 katika boma hili, wavulana 5 na wasichana 2, na moja ametuacha na moja bado hapo. Sasa sisi kwa wavulana tumewachwa na 2, tumebaki sasa sisi watu 3. Sasa kwa hao watu 3 ikapatikana kwamba mimi ndio nilikuwa mkubwa kufuata wale wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nitasema yale Mungu ataniwezesha. Mimi sina mpango kamili ya kuzungumza, Lakini yale roho ya Mungu ataniletea nitasema. Julius ni ndugu yangu kabisa. Haleluya. Na ninamjua sio kwa sababu tu mimi ni ndugu yake. Kati ya wandugu zake wote, mimi ndio nimekaa na Julius. Nimekaa na Julius Kampala, akaniandika kazi katika kampuni ya Coca-Cola, bottling company. Nikafanya kupata school fees ya kurudi kwa shule. Kwa hivyo nilikaa kwa nyumba yake, nikaishi kwa nyumba yake. Na ninajua alikuwa mtu ya namna gani. Kwa sababu wakati aliporudi hapa nyumbani, mambo yake ikabadilika. Sasa ikawa ngumu kujua kabisa alikuwa na ndoto gani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo kubadilika imechukua muda mrefu. Amen. Yaani nikiangalia it's over 50 or something. Kwa sababu ukifanya hesabu, wale wanajua hesabu, si 68 mpaka 2020. Si miaka mingi sana. Hii state imekuwa namna hiyo. Tumejaribu njia yote ya kumsaidia, lakini kabaki katika hali hiyo. Lakini Julius kabla hajakuja katika hali hiyo, alikuwa mtu mchangamfu sana, na alikuwa na vitu ambaye anapenda. Kitu ya kwanza ambaye Julius alikuwa naye, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaota juu vitu kubwa kubwa. Mimi nakumbuka kwa maneno yake vichache, anasema tunataka tupate madaraka, nafasi kubwa, tukule mpaka shingo ijae namna hii, tutembee kama tumbo iko mbele. That means he was dreaming for big things. Na hiyo tumeona mambo yake mengine imeanza kufanyika kwetu. Hata kabla sisi naye hatujafanya chochote, tunaona mkono wa Mungu anaanza kufanya yale alisema. La pili ambaye niliona ni mtu ambaye anaota zaidi. Akawa huko Kampala, akawa secretary ya Uganda Federation of Uganda Trade Unions. He was a secretary. Na mtu mwingine anaitwa nani? Huko Samia. Bwana asifiwe sana. Na akakuja akakuwa Food Allied Workers Union. Hiyo naye inahusu maneno ya kutengeneza chakula. Tena alikuwa hapo secretary. Na alipenda kuzungumza na watu wengi. Na mimi naona leo sijui hali ya hapa iko namna gani, lakini sisi huko chini ni tofauti na hapa. Haleluya. Hey, so alipenda kuzungumzia watu wengi. Na wakati alikuja hapa watu wengine walishangaa kwa nini alizungumza kwa sauti kubwa. Alizoea kwa address watu wengi. Huko Kampala watu wengi. Alikuwa akiaddress wafanyikazi tofauti tofauti wa tabaka mbalimbali, wazungu na Wahindi. Julius alikuwa anaongoza. Ni mtu ya maana mnapoona akilala hivyo. Mimi nataka niseme hiyo na wewe utambue, kwa sababu labda umejua leo akilala, hujui aliishi namna gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Julius alikuwa na mtu wa kutaka maisha mazuri tena ya maana, na alisema kuwa mkubwa ni kitu mzuri, kwa sababu vitu mzuri nakuja kwako, lakini ukiwa mtu kidogo hakuna utapatanga kidogo kila siku. Hiyo alituwekea moyo ndani yetu. Na mimi nataka kusema kwa ufupi kwamba akawa pila kwa hii boma. Pila. Amen. Pila kwa Kiswahili wanasema namna gani? Akawa nguzo ambaye sisi ambaye tulitoka nyuma tukaigaiga vitu vyake. Ndivyo mnatuona namna hii. Lingine ambaye sitaki niwache kunote, ni mtu wa kwanza kuvaa nguo namna hii, na walikuwa wameweka see something hapa kwa hii boma. Alikuja na nyeupe kutoka Kolanya Junior Secondary School. Sisi tulitamani tukashikashika nguo yake, sio kwa sababu mlitaka. Julius alisimama kidete, alifaa kwa shule hiyo, akasema sitawacha hii nguo nyeupe hii, nataka watu hawa hata wanisike siku ya mwisho. Ndio mnaona hii kanisa ikikaa hapa. Yeye ndio mtu wa kwanza kuvaa hiyo nguo kwa hii shule, kwa hii boma. Na alikuwa Kolanya Junior Secondary School ambaye tunaita sasa hii Kolanya High School. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni Yeye alikuwa mtu ya tabia aina hiyo, na tumeigaiga vitu vingine yake, na alikuwa nabii, a prophet. Alikuwa anaangalia mbele. Haleluya. Unajua taifa lisilo na maono, watu wasio na maono wataangamia. Lakini alikuwa na maono. Alikuwa anatuwekea moyo kila siku kwamba mfanye hivi ndio mtaona maisha itakuwa mzuri, msipofanya hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa upande huo, na kashikilia. Sisi tulikuwa tunakuja kwa nyumba yake tunakaa, akikuja kwetu yeye sio mtu ya kuondoka haraka, anakaa kabisa mpaka asikie amekaa na wewe. Na alikuwa ametufutia sisi pamoja. Kila mtu anaenda kwake independently, ama tunaenda kama kikundi. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio hali ndugu Julius. Sasa nilisema wakati alipokuja hapa akapata baba yake analala chini, naye amekufa, anatakiwa apeleke kwa kaburi. Maisha yake ikabadilika mpaka leo. Yaani akawa mtu tofauti. Jambo la kwanza, akawa mtu ambaye anazungumza sana kwa muda mrefu, na kinena watu kubwa kubwa, Jomo Kenyatta, Clement Lubembe, wakina Humphrey Lwande, watu kubwa kubwa, Milton Obote na watu wengine, akazungumza, na baadaye hiyo kuzungumza ikasimika. Akawa mtoto mdogo mnyenyekevu. Ndio ile mnakote sasa hapa. Hakukuwa na chochote, very few words. Napenda watoto sana, akawa rafiki ya watoto, tabia yake ikawa kama ya mtoto, hana maneno ya kusema mengi. Bwana asifiwe sana. Yaani akabadilika mpaka saa hii, sio mtu ya kukoroga kitu ama, lakini najua tu Jumapili ikifika kanisa yake ni hapa. Haya, kufika siku zingine alipenda kuchunga ng'ombe, ng'ombe zaidi, kuchunga ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Jumapili kanisani. Nafikiri alipoenda Magoro alikuwa anakanyaganga, saa ingine akipelekwa Malaba, bali Salvation Army iko. Sasa unajua kutoka Magoro kwenda Malaba ni mbali. Sasa ndio abaki kusema kwamba hata kama maneno ikifanyika namna gani, mimi nataka kanisa yangu inisike. For you are here for a special purpose. Muko hapa kwa kusudi maalum, sio tu maneno ya sisi kupigana hapa. Hapana. Uite, Mungu alikuitia ufanye nini? Jambo la kwanza ambayo mimi naona hapa ni kwamba kulala kwake itawapatanisha watu wengi. Pali kuna mafarakano itatokea upatanisho. Haleluya. Kulala kwake italeta upatanisho. Pali ulitawanyika na watu wengine, ataleta nyinyi pamoja. Bwana asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kusema. Walisema usiseme mengi, mengine itafunikwa na watu wengine, lakini hiyo ndiyo nilitaka kusema, yale ninajua juu ya Julius. Sio kwamba mtu aliniambia, sio kwamba nilishauriwa, hiyo ni hiyo hiyo najua juu yake. Kwa hivyo wakati huu nataka kusema nyinyi ambayo mmekuja kusaidiana pamoja na sisi, wacha tusimame namna hiyo, tumalize mambo yake. Hey, apate yale ambayo alikuwa analia kila siku katika maisha yake. Si Mungu wa baraka awabariki sana.
Najua tena mkwe haharakishwi.
Na kanisa la Amagoro, jamii yote kwa jumla, majirani, viongozi wa tabaka mbalimbali na wote ambao wamekuja kwa ajili ya maombolezo. Naomba kuwasalimu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mama Jane Opolo, nikiwa mke wa mwisho katika mji huu. Ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nataka kushukuru kanisa hili sana kwa kukubali kusimama na baba yetu mkongwe. Mimi nimekaa naye kama baba, father in law. Mimi sijapata baba, na hivyo ndio tumekaa mpaka siku ya leo.
Ningependa tu kutambua kanisa letu la Amagoro, kama wanaweza kusimama tafadhali. Usimame tu, najua kanisa itawapea nafasi. Ni wanajeshi waliostaafu, Bwana wabariki. Karibuni, tuko na group. Lingine ni kwamba ningependa kutambua baba wa Amagoro ambaye alitupa shamba Ekurukutu Ngoli anyu tosi duo kosi papa kosi ngoli yalama papa yalama no. Bishop, asante kwa chairmanship yako, we have felt you. Jamii ambayo imepoteza baba Julius, jamii yake yote wakiongozwa na Michael pamoja na msichana yetu mkubwa. Inua mkono mahali pale. Asanteni sana kwa kuja. I believe tutaheshimu baba, tumsindikishe kwa upendo mkuu. Mimi kwa miaka 41 nimekaa katika mji huu, sijamuona akipitana na mtu hata mmoja. Anapenda sana amani. Kwa hivyo tunapoendelea, Mungu awabariki zaidi, uongoze kanisa letu takatifu ya Salvation Army kupanda mbegu ya amani katika mji huu siku ya leo, na ninajua Bwana atawabariki. Injinia Abungu na timu yako, kama sio wewe ndugu yetu baba yetu askofu haingekuwa jinsi vile alivyo. Bwana akubariki na hilo kanisa iendelee. Karibu shemeji. Kormaso. Mimi ni mama ya watoto 6 na ninaamini ni Mungu ametubariki. We have one son, 5 girls. Mahali wako at their positions ni Mungu. Na Baba Franco, my husband, jeni ajina ne mabuko tamanga ya bero, ajeni alongejesa. Papa kokwo ninampenda sana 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 kuliko pesa. Irosasi. Pelo kionga malewa minage kokoloi. So, yalma.
Alta ke jing ngarne ne. Soal guta kemudian arati soal bere. Yala masa bener. Jori. Kenya apo
Kanisa laka Salvation ngoni kere libutak monyo malatongosi ongkororia enyarte Major David Onyapidi Ebere. Ebere lokido unongo nesi nganu kuslo. Totangi nis number 2 korkalo nese tupiti la pere. La pere apedoriong atamare ajenionga maisha kenge ne ditinoi. Nabara ite bongun ko Uganda ajongo standard 4 1968. Ikar luchelu ko kaungulu amamo nga jenesi nabara isoma nesi Uganda. Ibori pepo ni ajenionga limono kono totangi arait nese tuan la jokna. Ijasa cheno mam kigirte no ajenionga de kel mogitong totangi. Emo jong tlo arait a boxer. He was a boxer, and because of being a boxer, that is what led to the condition that he suffered from 1968 until now. That may not have been featured in the booklet, but because I'm a medical person, I know that that is the reason that affected his brain and affected the rest of his life. So that is a short history I know about my uncle, apart from the later years when he was Quiet and silent, and even beyond what we could call humble. Mam nesi kerai titwani ni ngolopas kitwani, am kerai titwani ejos kitwani, mamong kirar kere rasiti twan, mam ko karga lo jenio. Konyi chen keng yote alomnete kama ka boxing. Arai nesi lightweight boxer. He used to fight lightweight. Onga gwe yong kona eji ibor pe bonde pe bona limunongo na warai tong echen. Ejasi chen no ne ejen kere mam ke limorte be ejaser lo kichen. Konyere le jas kichen no kali punoi. Ichen no kere kikia sosi na mija sosi kukwata bere.
Wageni na wale wote walio na ukoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Lois Omasaja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ndio nimekuwa nikimkaa na baba marehemu ambaye ametuacha, na nitaongea machache kuhusu kuishi kwetu na baba tangu alipotoka katika hii boma, tulipomchukua aweze kujiunga nasi kule Amagoro. Mimi ndio msichana wake ambaye ni mkwe wa kwanza, na ninapoenda kuongea kuhusu huyu baba, kuna mambo ambaye nitayanena. Baba ni mzee ambaye nilipoingia katika hili boma mara ya kwanza nilimpata wanaishi na nyanya, na hapo walinikaribisha hapa. Basi wakati huo mimi sikuwa naishi hapa nyumbani, nilikuwa naishi Nakuru. Basi tuliishi tukiwa tunawasiliana. Ninapotoka Nakuru, wakati huo nilikuwa katika kibarua kidogo, nikipata nafasi kidogo nakuja nawaona hapa nyumbani wakiwa na nyanya. Wakati nyanya nguvu ilipopunguka, alichukuliwa akaenda kuishi na baba wangu ambaye ni Peter Ochieng kule Busia, na ikawa baba amebaki hapa. Ilifika wakati nilitamani nikuje niishi nyumbani. Nikamwambia mume wangu, heri tungetafuta mahali kule nyumbani, mahali ambapo tunaweza tukaweza kufanya mawili matatu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, tukakuja na tukapata mahali pale Amagoro. Nilipokaa kule Amagoro, ilikuwa mwaka 2014 wakati niliingia Amagoro, na nikawa sana nakumbuka hali ya babu akiwa peke yake nyumbani hapa, na haikuwa inapendeza sana, manake alihitaji sana awe anaangaliliwa kulingana na hali ambayo alikuwa nayo. Basi niliona ni vyema atoke huku ajiunge nasi. Wakati nilikuwa nawazia habari hiyo, Mamangu pia, Mama Jane, naye kumbe naye aliona hivyo. Mume wangu naye aliona hivyo. Tuliamua tukuje tumchukue babu atoke hapa, manake ule huo wote alikuwa na nyanya, na nyanya ndio huyo sasa alikuwa sasa amekuwa hana nguvu ya kumlea tena. Tulikuja mara ya kwanza tukampata babu ako na hali ambaye haikuwa mzuri, hata ingawa alikuwa anakaa hapa na mwenzangu, lakini naye kuna mahali alikuwa anaamka akienda kibarua, na nikaona muda wenye anakaa nje ni mwingi ambaye angeweza kuhudumia babu kwa njia ambayo inafaa. Tulikuja na mtoto wangu mmoja, tulipomkuta alikuwa ameketi pale chini, na wakati tulimkuta alikuwa peke yake bila mtu hata kando. Mtoto wangu akaniambia, mama, kweli inafaa babu akae jinsi hivi? Nikamwambia hapana, kweli anastahili sisi. Na hapo kumbe mama naye Jane alikuwa ameangalia na ameona hata yeye hivyo. Basi ilibidi tukuje tumchukue babu. Nilipomchukua babu ilikuwa mwaka 2015 mwanzo, tukaenda tukaishi na yeye, na kabla hatujatoka nilimuuliza, babu, ni vyema twende na wewe huko? Mimi nakaa Magoro. Akasema sio neno, twende. Basi tulimpeleka Magoro na tukaanza kuishi na yeye. Babu alikuwa mtu wa kuwapenda watu sana. Tulipoanza kuishi na yeye, aliniambia, hapa watu wao wote wako hapa ni kabila. Nikamwambia Amagoro hapa watu wameingia ingia ni kabila tofauti tofauti, lakini wengi wao naona ni Wateso wako hapa. Akauliza, nyinyi mnaenda wapi kanisa? Nikamwambia baba, tangu kule nje mahali nilikuwa ACK, na hata hapa tumekuja Amagoro, mimi ni mshiriki wa ACK pamoja na wajukuu wako. Akafurahi sana. Hiyo wiki yenye alikuja aliuliza, mnaenda kanisa hii Jumapili? Tukasema ndio. Akasema msiniache nyuma, twendeni na nyinyi, manake mimi nimezoea kwenda kanisa kule nyumbani. Sunday inapofika kuamka mapema sana na kufika kanisa mapema. Tukamwambia babu tutaenda kanisa. Basi akawa ni mtu wa kupenda kanisa sana. Kila Jumapili tulikuwa tunaenda na yeye. Hapa alikuwa bado ako na nguvu na anaweza hata tembea. Basi tulikaa hivyo mpaka mwaka 2016 nikawa niko mgonjwa, hali yangu haikuwa mzuri sana. Nilienda hospitali Nairobi Memorial, babu akabaki na wajukuu wake. Kweli ilikuwa changamoto kwa wajukuu kubaki na babu yao wangali wachanga, na hapo wako kwa masomo, na wao inabidi wamwangalie na pia waende shuleni. Nilikaa kule Memorial kwa muda karibu miezi 3 na nikarudi. Nikapata wajukuu wameng'ang'ana na babu wakiwa wanasaidiwa na mama Jane, na watoto pia nao walikuwa sawa. Nikashukuru Mungu. Tuliendelea, watoto wakaenda shule, wale ambao walikuwa wamefanya mtihani wa darasa la 8, manake hao ndio walikuwa naye wakati huo. Basi tumekaa na babu kuanzia hapo mpaka wakati alipoanza kuugua, lakini Akawa ni mtu ambaye ni strong sana, sio rahisi ungejua babu ni mgonjwa. Alipenda sana kuficha wakati ako mgonjwa, na ukimwambia wacha tuachie Mungu, nitapona. Hilo lilikuwa ni neno ambalo alikuwa amezoea. Anakuambia tuombe Mungu, itakuwa sawa. Akawa hata mimi ambaye nilikuwa mdhaifu najisikia niko na nguvu. Babu aliipenda wajukuu wake sana. Wakati mwingi angekosa kusikia akiwataja, lazima awataje. Atakuuliza, wewe umewahi kuongea na mtoto fulani, ako vipi? Na hapo mjibu anaendelea sawa sawa, anasema basi wacha wasome. Basi babu alipoanza kuumwa, vile navyosema alikuwa mtu wa kuficha. Nilitumia sana wajukuu wake ili niweze kujua babu yuko namna gani. Wajukuu wake waliniambia, mama, babu huyu anakaa mtu wa kuficha sana maneno saa zingine, hebu tuulize yeye kabisa kindani. Akarudi akasema, mimi mwili wangu unaniuma, lakini hakutaja ni wapi inamuuma. Tuliamua tumpeleke hospitali, nikamwita ndugu yake babu huyu mwingine wa watoto Samuel Opolo, nikamwambia baba, hebu ongea na babu ujue kabisa shida yake. Akaonyesha ako na malaria, akatibiwa, wakampima, wakasema kweli ako na malaria. Ikaenda hivyo akapona. Tena wakati mwingine akaonekana ako na malaria, akapelekwa hospitali na wajukuu pamoja na babu Samuel, akapona. Basi alikaa kwa muda, sijamuona akiwa anaumwa, akiwa mchangamfu na akiwa mtu ambaye anapenda neno la Mungu. Basi wakati ilipofika mahali akawa anaonyesha uso hauna furaha, niliona babu nguvu yake ikirudi chini, na nikamuuliza, babu, huwa unaumwa wapi kabisa? Akasema, mara mingi ninapotembea nasikia haya magoti yanakosa nguvu na siwezi nikakanyaga vizuri. Basi hiyo ikawa changamoto moja kwetu na wajukuu wake. Babu ilikuwa ni ngumu atembee kwa haraka. Sasa hali yake ikawa lazima asaidiwe kwa karibu sana na watu ambao angeweza kabisa ni wa wajukuu wake. Sasa mambo mengi alikuwa anawaambia na wanakuja wananiambia, tukamhudumia, lakini iliendelea kufifia. Ikafika mahali hawezi jitembeza kwenda mahali, hawezi fika mahali alikuwa anafika. Inapokuwa ngumu, hawa watoto wajukuu wake wanambeba kwa mikono kama mtoto mchanga, wanampeleka mpaka ndani ya nyumba, wanampeleka mahali anahitaji. Iwe ni chakula, lazima wambebe aje akule ama wampelekee mahali aliko. Nikamwambia, babu, wewe unaona aje? Akaniambia, hapana, tumwachie Mungu, mimi sina neno, mimi ninajua nitapona. Ilipoendelea hali kuwa ngumu, alianza kubaki pale chini, hangeweza kuamka, mara mingi hangeweza kujigeuza. Watoto hawa wajukuu wakawa sasa ndio tegemeo lake na ndio nguvu yake. Wanaweza kumwamsha na waweza wakamgeuza. Babu akaisha katika hiyo hali, na hapo katika hiyo hali, mwajua hali ya uzee, mtu anapokosa kuamka aende mbali, Ni lazima kuna yale mengine anaweza timiza akiwa peke yake, ayafanyie mahali pale. Wajukuu wakawa karibu. Nashukuru manake kipindi hicho chote kimepata watoto wakiwa nyumbani. Sijajua kwa nini Mungu aliruhusu hivyo. Basi changamoto ni kwamba kuna maneno singeweza kuuliza babu ilipofika kipindi hicho. Nikaambia watoto muwe mnamuuliza kwa undani kabisa, iko shida wapi. Wakati watoto walikuja wakaniambia, mama, sisi kazi yetu si huwa tunamuosha babu. Tumeona babu ako na vidonda ambavyo vinahitaji sana atibiwe, sio eti ni vidogo. Kulingana na hali mahali pale anapolala hawezi amka, vile vidonda vimezidi. Basi niliwaambia ndugu zake, tukaamua tumchukue babu apate matibabu. Na hapo hapo ikatokea huu ugonjwa ambao huko haungeruhusu babu atoke apelekwe hospitali mahali tulikuwa tunahitaji. Tuliita daktari nyumbani akuja amtibu. Basi matibabu ya babu yalianza na akaendelea kutibiwa. Lakini la kushangaza, babu alipokuwa mgonjwa kiwango hicho hakuwahi wacha kutabasamu. Sikuwahi kuona mahali amekasirika. Alikuwa ukimuuliza babu, mwili iko namna gani? Anasema nitapona, alafu anatabasamu. Unapomwambia babu, unasikia kana kwamba unaweza kula chakula, anasema lete, mimi nakula. Mtoto alikuwa anampea mpaka mahali ilipofika. Daktari alipoendelea kumhudumia babu, ikafika mahali hawezi kula chakula hiki kizito kwa mdomo yake, mdomo ukaanza kukosa nguvu, na sasa ikawa lazima hawa watoto waanze kumlisha kama mtoto, na hiyo ndio kazi walikuwa wanafanya. Wahakikishe babu ameoshwa, wahakikishe zile vidonda ziko safi, na wahakikishe babu amekula. Walimpea chakula kwa njia ile ambayo inafaa kulingana vile tuliambiwa na daktari kwamba babu akule kwa karibu karibu, na tena ale vile vyakula nyororo ambavyo anaweza meza kwa utaratibu. Akanyamaza, hangeweza kuongea tena. Lakini maajabu ni kwamba ulipokuwa unamuita babu, unaona anaijaribu sana hata kufungua kinywa chake ili aongee, lakini maneno hayangekuwa kutoka. Basi tuliamua na daktari akasema, huyu mahali imefika, nimemtibu, kidonda moja kimeonekana kimepona upande mmoja kabisa, lakini upande mwingine kidonda hiki hakionyeshi kupona. Akasema ni vizuri tumpeleke hospitalini ili aende akakatwe ile sehemu ambayo inaonyesha haina uhai, ili nianze kutibu kidonda kingine vizuri, ndiposa tuone kama anaweza pata nguvu. Basi niliwaita tena Baba Samuel na Mama Jane, nikawaelezea jinsi daktari alivyosema, na ikawa kumbe hata nao walikuwa na hiyo haja. Basi tulimwondoa babu nyumbani tukampeleka hospitali Kocholia. Alipofikishwa Kocholia, hali yake haikuwa nzuri sana. Kile kidonda ambacho kilikuwa hakijapona kilianza kumwaga usaha. Basi daktari akasema, ninaendelea kumtibu, lakini mgomo wa madaktari unaelekea kufika na sijui itakuwaje, mnaweza muondoa mkampeleka hospitali ingine. Basi watoto ambao waliokuwa hapo wameambiwa hiyo habari wakakuja nyumbani wakasema amesemekana ati apelekwe hospitali ingine.
Ilikuwa ni ngumu kumtoa hapo kulingana na hali yenye alikuwa ndani, asonga apeleke hospitali ingine. Tukamsihi yule daktari, unaweza ukamtibu hapa nyumbani, hapa hospitali kwa njia ile ambayo wewe mwenyewe unaweza jua, ili tuone tunaweza endelea nayo matibabu na malipo yako. Akasema basi, nilikuwa nimenunua dawa zake ili niendelee kutibu hiki kidonda, itakapoonyesha kwamba usaha yuko ndani nitamtibu irudi kabisa vizuri, alafu nimrudishe nyumbani ndio niendelee na matibabu. Hivyo ndio ilivyokuwa. Daktari aliendelea na matibabu, na kuna wale ambao walijua babu anatibiwa pale Kocholia. Natumai katika hicho kipindi babu alikuwa katika uchungu mkubwa sana, kwa sababu ilifika mahali amenyamaza kimya. Mbinu ya kumlisha ilikuwa ni ngumu, na hawa wajukuu hawakubanduka, hawakuonyesha dalili ya kuchoka, waliendelea, walimshikilia, wakasema wacha tutafute mbinu yote, tuulize daktari vile ataweza kula. Walianza kumpea babu chakula kwa syringe kulingana na vile daktari aliwaelezea. Kweli alikuwa anameza chakula vizuri, hata ingawa hakuwa anaongea. Kile chakula, nashukuru manake daktari aliendelea kufanya kazi yake mpaka wakati babu alionyesha amechoka, na yeye akawa amefanya kazi yake kufika hapo, na babu akaonyesha dalili yake ya kuenda ni wakati huo. Daktari alikuja akamwona dakika ya mwisho na akamtibu. Ilipofika masaa ambayo Mungu alimchukua akiwa kwa mikono ya daktari na hawa watoto. Kwa hivyo jambo mimi naweza sema nashukuru wale wote ambao walihudumu kwa ajili ya babu na wale wote ambao walimfaa wakati aliwahitaji, na pia daktari yule Dr. Anzara. Mungu akubariki na.
That is my name. I'm the grandson of our late grandpa here. I will not take much time. I'll be short and brief. So I just want to introduce my fellow brothers, starting from our elder father. So I will start with Kevin Omasajo Osukuku, go to Joel Omasajo Osukuku,
Si mkuje. Si wakuje. Wakuje. Mkuje bwana.
Derek, Collins, Abel.
Ah. Ah, wacha
These are children of our elder father. Now to my father, we have also children there. So I start with Faith Osukuku. We have Joyce, Lillian, we have Edwin, Lydia, Livan, Elvis, and Morgan.
wakuje. Tell them to come. Mkuje. All of you come.
Wajukuu wengine wote tukuja hapa.
Yeah.
Waje tu kama kuna yeyote.
So these are my team.
The senior man is now on you. Come.
Yeah.
Naona kuna mwingine huko. Tafadhali kuja.
Simama kwa line moja.
Babu ako na jeshi kubwa hapa.
Niana.
Line moja.
Yeah. So these are the grandson of our grandpa. So like I said before, I will be brief. I personally am a student at Karatina University.
pursuing a program, Bachelor of Science with Education, combination physics, mathematics. So in short, I'm a teacher. Yeah.
Yeah, patia wajitambulishe.
So, my brothers and sisters, I want to give you mic. You also say your school, and I appreciate our grandfather for producing those two gentlemen there.
Yeah. Majina.
Yeah. So, this one here.
Praise God. Praise God once more. My name is Eric Omasaja.
Praise the Lord. Praise the Lord again. To my fellow congregants and to all other people who have come to celebrate the last life of our grandfather. We really thank you because you have stand with us in this touching moment, which we needed you most. And up to the lay down of our grandfather, we would like to thank you. And to my hero, my grandfather, may your soul rest in peace. Amen.
Your name?
My name is Odari Collins Omasaja.
Praise God. My name is Ajelo Masaja.
My name is Otwane Edwin.
My name is Abel Omasaja.
Thank you. My name is Morgan Juma.
My name is Lydia Osuku.
Kwa majina naitwa Joyce Imodia Osukuku.
Praise God. Yeah, I'm Livani Ochieng.
Praise God. I'm Kevin Omasaja Osukuku.
My name is Elvis Omasaja.
So thank you, my brothers. You can take back your seats. We used to go there and visit him. Yeah. And I would like to encourage you guys, let's be together. Let's be together. If we combine our heads, we will go far. We will go far. So I want to apologize for not looking smart, but as you can see, I was doing some work. And the work, I cannot escape work. I'm a man. Yeah, thank you.
Asante, asante sana. Wacha tupate sons and daughters. Kindly. Chezea tune wakija.
Waombolezaji, wazee watu, marafiki, au machache tu, siongee hata mimi. Salamu tu. Mimi naitwa Sam Omanyala.
Kanisa, jamii yetu yenye tumepia baba.
Na majirani yetu na marafiki yetu na familia yetu, karibuni, karibuni. Ya kwanza nashukuru Mungu sana kwa kanisa, nashukuru Mungu kwa maisha yenye ametupea kwa siku ya leo. Mimi kwa jina naitwa Betty Otwane na ninapenda Yesu. Sina mingi sana. Mimi nashukuru familia ya Michael na baba na wababa, especially Baba Samuel na Mama Jane kwa kulinda baba mpaka saa hii baba bila amelala. Ninashukuru nyinyi sana, Mungu abariki nyinyi. Floyd, shemeji yangu, Mungu abariki nyinyi na watoto wote mmeshughulika na baba sana. Nikisimama hapa, mimi ni mtoto namba 3 na nimeoleka. Nilikuwa napenda sana munipatie tu, wacha mzee akuje salamia nyinyi because niko na familia. Akuja salamia nyinyi tu.
Sawa.
Mzee karibu. Ninaomba kama itawezekana, hii familia mkalishe wa familia chini, mlete wa familia karibu, mjaribu kuunganisha familia. Hata kama.
Eleshale gwa ikita kiboi akinyama kene mojong lwetu akiarito kaluka monyaka kere emuria kolia emuria kolia bobo ajongo na kituru nepol narai etoli kongo lanya tongo papa kunya jeniong na mato nesi ngina kito na lipasha na lipakson nesi Jason kamunote belosi nesi na metemo kitedeke ne salosit. Inyar tongo Roman sekasiba arai tonge pasamit lukebushe tongo erasi kajoro kusuda rai tonge tatait kigoria kitoni katekok lukotibine. Ajongo ne ajong kanu kitwan kipe kana yauno ngakala patanna. Konye mamonga buti bon abuto gitoni luko kiteker kipasam la tupunete ne akanyara unongo ne sejas kasiong ejiko na nes pasam kiro yote erasunu ko pasam. Mwebuto kongo kwa ikijasos kikia kogwata ganin kikiasa kan imalata akiboi berong ke kona narai na pake jas nes de kiton kana chana keng akotongo dai sikin ichede le kokoyar to koreka lo kapa kokoyar to rongo kobu nes de ne kolimor teterije ne to se kamraga kuskere adiaka chongo kote ne penen yasi keremam ke buto cha amunongo nwanga dakinos ne penen aisikinonge kamran kobu nesde ko limora ko koit nesi nyena kane ke alama osa pupokin.
Kaken chan ken bobore wana kane wana bere ka timorosi ke pale kalo kale tuania te mojo aleptonga karma kama kusin noi bobode noi ata goyongo ngar ne kus pokona a kibala mame tau ke jala kanu kinyena be na nes na solidi engo na kalaptana kadumune bi famas kapkano kamran
Poleni. Poleni bobo lolona akipiak nong kingar ne kus. Konya leptong kapenaiti abu muyang kotama ganin be. Kotamata ejas no ejas de kapiak sawai. Tamata ka anyutu ilala ka shongono. Tena ka piete shonka musho kane be na kitopon. Nyato ngota bong Simon. Anaita woro nesine. Be naka nes atopit nesi balakare. Jas kamara kangulu kuju. Nyate nesi Grace Omasaja. Imetoso. Lomtongo Uganda raitonge katanyitu kunyuk. Kwa hivyo munonga tamara atake. Poleni mamna songa kuorni puaka.
Basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Basi, kwa majina mimi naitwa Michael Masaja. Sijui niseme nini. Tongo na kapariki kama limono na tuni pak. Bale ile meringine ke bela na kapariki. Hiyo ni Kiteso nimekoroga kwa wale ambao wasikii Kiteso. Ni ule wa kiboko ndiye ameongea mengi. Mimi sijawahi kuwa naye, tuseme kama vile amesema, siwezi kuanza kukanusha ile amesema. Mimi muda mrefu nimekuwa nje. Hata juzi wakati hiyo kitu imetokea, muda mrefu nimekuwa nje. Kwa hivyo mimi saa nyingine watu wanasema hata penye tuko huko wanauliza, na wewe unakuanga na mzee kweli? Huyo mzee akimaliza miezi 6, miezi 5, wewe kweli unafikiria wewe uko huko na Bwana? Kwa hivyo yeye alivumilia, akawa na huyo mzee tangu tuchukue mpaka wakati ile juzi hiyo shida imetokea, na wazazi wangu wote wale ambao walikuwa pamoja nyumbani, na washukuru kabisa. Siwezi chagua leo huyu alikuwa, hata ikiwa ni jirani alisaidia, mimi na washukuru. Hata pale mahali imeenda, niko na majirani ambao wamenikamata kabisa. Mimi mpaka nasema kwani mimi niko na sipaka kwa mfuko, watu wamenikamata, lakini hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. We utaenda kusema mimi unipende? Huwezi lazimisha mapenzi kwa mwenzako, lakini ile familia yangu imefanya pamoja na watoto. Mimi ningependa kusema leo kwa watoto wetu wale ambao wengine hao wameshika wenzao babu yao, na sasa sisi hata mimi bado nitakamata babu yao, tukamatwe sisi wote. Hiyo kitu endelee iwe kama kamba enanda rombo emandikane round. Yeah, hao leo wameshika huyo, sisi naye wale wengine tushike, ndio tuweze kuona. Mimi nimesikia kwa TV bali ingine watu wote wanaua wazazi. Hata unachukua rungu, unachukua panga, huyo mzee amesumbua mimi sana, nakataa kunipea shamba. Hiyo kweli hata kwa Mungu wewe unasema unaomba Mungu ati nitaenda mbinguni. Utaenda mbinguni gani? Sio wewe afadhali uende uchomwe straight atukumalizia hapa chini. Kwa hivyo wazazi lazima tuheshimu huyo, wameng'ang'ana mahali wamefika. Vile nimesema, nimeshukuru huyo na Kapari ameng'ang'ana. Hata juzi wakati ya yeye ugonjwa, hata niko na shemeji wangu anaitwa Rose, ni daktari. Wakati watoto na mama yao wamenipigia ya kwamba mzee amezidiwa, matumbo yakaanza kufurugana. Najaribu hata kukula ugali nikaona hapana, hii sio kawaida. Ile ingine ugonjwa wote nimekuwa nikisikia, natibiwa, natoka, lakini leo haijakuwa kitu mzuri. Nilikuwa nikipiga simu hata saa 6 usiku yako namna gani, lakini huyu akani advise ya kwamba iko madawa yeye anajua anaweza fanya naye kusaidiana upande wa matibabu. Iko vitu ile ambayo inasaidia kwa upande kwa akiwa amelemewa kwenda kujisaidia au watoto yake anasaidia. Mimi ningekamata kweli, mimi singeweza kukamata, ningekuwa hapo ningesema hapana, erumite kokau kwamba mioka nyine mojongte minagi. Lakini bahati mzuri nikawa na watoto ambao wameng'ang'ana na babu yao, wote ambao wameng'ang'ana naye katika maombi, kanisa ya Magoro, wamekuwa watu wa maana. Hata Wengine walikuwa wanafikiria pengine tumeonga ndio wakuja tusaidie kwa huyo mzee. Hapana, ni roho yao ilitokea wakaona kwamba wasaidie huyo mzee. Hata mzee wa Busha walikuja siku nyingine, wakakuja wakaungana, tukaomba kwa ndugu zake wakaongea naye, lakini mambo sisi ni wapita njia. Hata leo kama ingelikuwa tunasema tungezuia, hata mimi ningesema wacha nichukue rungu ile tunatumianga huko, niende ninyemelee hiyo kifo inatokea wapi? Kitambo wazee watokee na rungu, mimi nimeangusha kutoka wapi? Chini. Hata kama nikutumia kitu kikubwa, kitu kidogo, nikaangusha. Lakini kila kitu kila mtu amepangiwa siku yake. Ndio kusudi mnaona amelala yake amemaliza. Sasa yale amebakia ni yetu, tung'ang'ane. Mimi nimeshukuru, nimeona makanisa mingi imeungana hapa. Wengine zamani walikuwa wanasema mimi ni mtu wa Katoliki, mimi ni mtu wa hii, mimi nimeingia hata Katoliki. Iko dini ya Wajaluo nilienda zingine nikapiga magoti. Kitambo nifika kwa kanisa pale kufika, mimi nimeanguka. Mimi nimeanguka. Rafiki yangu aliniambia twende kanisa, nikasema sikatai kwenda kanisa, si ati ni kanisa yangu ni oi, ni mimi ni IC. Ilienda tukaenda, inaomba step moja, pastor anaomba. Step moja, pastor anaomba. Hey, pastor anaomba, kufika karibu pale ni magoti sasa. Lakini nikasema loje, nitatoboa. Nimefika za hapa ni mara. Hata kama ni kuvunja sheria, nilisema acha nikae chini. Hiyo yote si ni maombi, tunatafuta Mungu moja. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa, huyo mzee amelala. Mimi leo ni siku yangu ya furaha. Familia imefika mambo yake. Wameng'ang'ana mwisho mpaka wamefika pale wamefika. Mimi wasimalizie hapo. Na wasisema ati babu peke yake. Uone mzee yote ile ambaye anatembea, saidia. Uone mzee wote ule anapita, salamia. Usisema ati babu yako peke yake. Hao wote ni Rwatama. Hao wote ni Amagoro. Moding. Dennis, nani David, Ojapidi. Etwa. Jason Kasom. Rumio de Modi. Au tango de kane. Oh. Elimu basi. Mimi nikimalizia, nawashukuru wote kwa kuja kusaidiana na sisi siku hii ya leo. Kwetu katika familia ni huzuni, lakini mara nyingine yeye amemaliza yake. Unaona miaka 84. Si mumeona hapo? Iko kitu anabakisha tena. Si ni sisi kushukuru. Basi mimi ubarikiwe.
Asante.
Asante sana, tumepata ushuhuda wa kutosha kuhusu mzee.
Mwalimu ya mwenda zake ndugu Julius. Nimekuwa namba 3 kuwa mwalimu wake. Kuna mmoja hapa ambaye alianza naye, hebu simama kidogo. Shariki. Huyu alianza naye. Kuna mwingine akachukua kutoka kwake ni Morris Otungu, ndiposa nikakuja ukoo. Katika hili boma niko na kofia karibu mbili, ni mbili, kwa maana nikienda kwa mama Julius ni shangazi wangu, nikienda kwa baba ni baba wangu. Kwa hivyo ninapokuwa hapa katika hili boma najivunia niko nyumbani. Bwana apewe sifa. Hakika tukienda kanisani, mzee Julius alikuwa anapenda kanisa vile wengine wameshanena. Katika hili kanisa ya ACDEP, Julius huwa anaingia kanisani mara mbili kwa siku. Anakuwa mwana wa Sunday school saa 2 ako kanisani, na tena yeye ndiye anakuwa mtu wa kwanza kuingia katika kanisa. Na vile mmoja alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anapenda watoto, na ni kweli. Anamaliza ibada na wa Sunday school, anatoka nje, anaongojea wale wenzake Katika ibada ya wakubwa. Na unapoangalia katika kanisa hiyo, kulikuwa na kiti alikuwa anaipenda. Unapoangalia hayupo, ujue lazima kuna sababu fulani nyumbani. Na saa zingine alikuwa anapenda kilala asubuhi, anashtuka pengine ni saa 6, ndiposa utapata ya kwamba hayupo kanisani. Sio ni mtu alikuwa anapenda kanisa. Hata tukiwa na ibada ya pamoja kule Aboloi, anakuanga mstari wa mbele. Sisi ambaye tunatembea tukiwa na nguvu tunampata tayari ameingia kule kanisani. Hata kule Koseny anaenda paka kule. Jumapili ukipata huyu mzee amekosa kwenda kanisani, amekuwa mgonjwa ama amelala. Bwana pewe sifa. Pia alikuwa ni mzee mmoja alikuwa anaiangalia mambo ya saa. Tunapochelewa kanisani anasema, saa imeenda, nimewacha ng'ombe ama mbuzi kabla sijabadilisha. Alikuwa anazingatia saa sana, ili tufanye kila kitu kwa wakati, naye pia apate kufanya yale yake. Pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa wazi kanisani. Ikiwa pengine Mama Jane amekuja nyumbani amempatia shukrani, atasema mama fulani amenipatia shukrani yenye nimeleta leo, ama ndugu Bishop Che, yule yote ambaye anampatia kitu ya kuleta kanisani atasema jina lake. Ikiwa amekosa kuwa kanisani, kitu cha kwanza unapokutana na yeye atakueleza sababu gani alikosa kuwa kanisani siku ile alikuwa anatakana kuwe kule. Ni mtu alikuwa anaipenda kanisa na alikuwa akipewa kitu ielekezwe katika sehemu fulani, kama ni shukrani ama ni cheti katika jeshi la wokovu, ataielekeza hilo pesa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Anapotoka pengine amepewa kwenda kunyoa nywele, ukiona akipita katika hii mlima unafikiria ni mtoto mdogo, na hizi mawe hapa. Anazingatia saa. Anapomaliza kunyoa kule Malakisi, alikuwa anapenda Malakisi, na kwenda kutoka hapo Malakisi anapita tu milimani hapo. Ukikutana naye akirudi anasema nimemaliza kunyoa, naelekea nyumbani kuangalia ng'ombe ama mbuzi yake. Kikanisa alikuwa mtu wa mstari wa mbele. Kuna yeye akiwa na umri huo alikuwa ametambua mambo ya kanisa, ndio inaweza kumuelekeza na imeweza kumlinda. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo ni changamoto kwetu tuige mfano ya huyu mzee. Ukipata wakati huu, sisi wazee tumekaa nyumbani tunasema mambo ya corona, na corona ikitokezea sijui kama inateua mwenye ako na miaka mingi ama ni kidogo. Bwana pewe sifa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo utahepa corona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamue ya kwamba ujue kila mahali siku ya Jumapili inatakana uingie mahali unatakana kuingia. Huyu mzee, kanisa, naomba ya kwamba kwa ajili ya matendo yake tumzike Kristo, jeshi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo ya mzee kikanisa.
Napoteza kanisa na wote ambao tuko hapa, ni wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, ninataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameitenga kwa ajili ya kuwa shahidi wa safari ya mwisho ya mwenda zake Mzee Julius. Zaidi sana, kabla niende sana, nataka nitambue uwepo wa wahubiri ama wachungaji Walio miongoni mwetu. Kama kuna wahubiri katikati yetu, maana ningependa tuwe katika hali moja. Tafadhali mahala ulipo waweza kusimama. Nawapenda na nataka niamini kwamba uwepo wenu mahala hapa ni wa baraka, ni wa maana, na zaidi sana hata Mungu anapendezwa tunapokuwa pamoja. Asante wachungaji. Tafadhali nitawasihi self introduction, please, please just introduce yourself na nikatambue uwepo wako. Asante.
Basi nashukuru. Naitwa Askofu Peter Etaparocheng, mwanzilishi wa Holy Redeemed Apostolic Ministries East Africa na pia mwanzilishi wa RN Africa Revival and Evangelistic Network Global. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Askofu Sela, Heaven Outreach Church. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Livingstone Emojong. Nimekuwa kasisi katika kanisa la Anglican, lakini saa hii nimeretire, na nilikuwa pia chaplain katika jeshi. Hasa ndio imenifanya nifike hapa, kwa sababu kuna watu waliokuwa katika jeshi katika mji huu. Na zaidi ya yote nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda ambao umetolewa. Bwana awabariki.
Kanisa letu la Jeshi la Wokovu, madhehebu mengine na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kasisi Charles Omunga, kasisi wa parokia ya Ruatama. Karibuni Ruatama, wale wote mmetoka mbali, hapa ni Ruatama, karibuni. Pokeeni salamu za askofu ambaye ana kazi nyingine mahali pengine saa hizi, na hata AS amekuwa hapa asubuhi, askofu amekuwa jana, wako nasi katika maombolezo haya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa majina ni Anthony Nyasa Mwai, ni mchungaji, niko chini ya Bishop Ochieng, kanisa liko hapa Kolanya Holy Redeemed. Mungu na awabariki.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
I am Pastor Juma John Bosco. I'm under Bishop Ochieng Jackson, but I come from Uganda, Katakwi.
Haleluya, nimerudia tena. Asante kanisa. Nashukuru waombolezaji wote. Mimi mwenyewe ni Bishop Jackson Ochieng. Mimi ndio nilianzisha Revive Apostolic Ministries Kenya.
Amen.
Bwana asifiwe. Viongozi, wachungaji wote walioko mahali hapa, ninasimama kwa miguu ya mchungaji AS ambaye ametajwa, Reverend George Etiang ambayo ni mchungaji wetu wa St. Thomas Amagoro, na mimi mwenyewe ni mwinjilisti naitwa Agnes Ametu, nafanya kazi na huyu ndugu Bramwell. Asanteni.
Bwana asifiwe. Hebu tusalamiane. Bwana asifiwe. Basi mimi ni mwinjilisti Bramwell Opolo, nafanya, huyu ni senior evangelist wetu huko Amagoro Parish, St. Thomas Church. Hapo ndio mahali ninafanya kazi, na Mungu awabariki.
Amen.
Nataka pia kuheshimu uwepo wa kanisa letu tukufu ambayo iliko hapa. Mimi jina langu naitwa Canon Osukuku. Nimekuwa priest katika Anglican Diocese ya Bungoma. Nimeretire nika pale Magoro. Nataka tu kuongezea kitu ambao kiongozi alikuwa anasema hapa, kanisa huwezi kuchukua mbali. Ile ambayo nataka kusema hivyo, kumjua Yesu na kuwa na ushuhuda wa Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Nataka kuwa challenge kidogo. Niliposikia ushuhuda wa kwanza wakisema marehemu Alikuwa amesema ya kwamba kanisa hili litawafalia nguo hizo wamzike. Na leo hii pale amelala, asikii, amekimya. Wenye wamekuja kuambia habari njema ndio wale ambao bado wana uhai. Nataka kusema hivi, katika Luka 10 kifungu cha 17-20, watu walipotumwa nje walikuja na ushujaa. Wakasema, Bwana, mahali umetutuma hata mapepo ametutii. Lakini Bwana aliwauliza, mfurahi kama mmeandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo ukikaa hapa kabla siku ijakuja, wewe ndio umekuja kuhubiriwa, sio Julius. Uhakikishe kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Asanteni wa ndugu zangu.
Asante. Ukiwa ni wa 16 mstari wa 19 hadi 31. Injili ya Luka mlango wa 16 mstari ule wa 19 hadi 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahala hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mungu alibariki andiko. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, nikiamini kwamba tunataka tukashiriki andiko hili likaweze kutujenga, likatusaidie katika safari yetu ya wokovu na Ukristo wa hapa duniani. Nikatazama Nabii Isaya akawa na ujumbe huu katika mlango wa kwanza mstari wa 18 kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Habari ambayo ni njema, habari ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kutuanzishia tukaelewa mahala ambapo tunaweza kupitia na maana yeye nabii alifanya mwaliko. Hakufanya mwaliko wa kibinafsi, alikuwa anafanya akitaka akawaelekeze watu kwake Mungu. Maana katika hali zote watu wakati mwingine tunadumu katika maovu, watu tunadumu katika dhambi, watu tunadumu katika hali ambazo hazimpendezi Mungu. Naye akaleta ujumbe huu, ukawa ujumbe wa baraka, ukawa ujumbe wa kuleta matumaini kwamba njooni tukasemezane. Nami ninasema ya kwamba mpendwa uliye mahala hapa, njoo tukasemezane, kwamba mimi na wewe tukajikague sawasawa, tukajitazame vizuri na tukajue hali zetu zi namna gani. Mungu atusaidie sana. Ningependa uulize jirani yako, wewe uko vipi? Mungu na atusaidie sana. Na unajua wewe mwenyewe, siwezi nikasema kwa niaba yako, ila mimi ningependa kusema ni vyema mimi na wewe tulio hai tukaweza kutengeneza mambo yetu, tukaweza kutengeneza njia zetu na Mungu, tukaweza kuandaa hali zetu pamoja naye Mungu. Tumesoma kuhusu watu wawili, tumesoma kuhusu tajiri, tumesoma kuhusu maskini Lazaro. Wapendwa, watu wawili hawa waliishi maisha tofauti, waliishi maisha ya kipekee, kila mmoja alikuwa na ya kwake, sababu ya mali. Mungu atusaidie sana. Tajiri hakwenda jehanamu kwa ajili ati ya mali. Mungu na atusaidie sana. Hakuweza kwenda jehanamu kwa sababu ya vile alivyokuwa navyo. Hakwenda jehanamu ni kwa sababu ya kwamba ati kwa ajili ya zile baraka alizokuwa nazo. Alienda jehanamu ni kwa sababu hakumfahamu Mungu na hakusimama kutenda mapenzi yake. Na ndio maana mimi niko mahala hapa tukaulizane, je, tunatenda mapenzi ya Mungu? Mungu, je, katika hali zote inawezekana? Wawili walioishi maisha tofauti, mjadala unatokea katika maandiko, wanaulizana na kusemezana, wanasema Baba Ibrahimu, jamani, mtume Lazaro akachovye ncha ya kidole chake kwenye maji au akatie kwenye ulimi wangu. Mjadala mkali. Ambia jirani yako, mjadala mkali. Badala twende tuchape mjadala huko kule mbinguni, mbona tusichape hapa sasa? Mbona tusijadili mambo haya sasa, ili tunapofika kule mbinguni usiweze kuleta msongamano. Mungu na atusaidie sana. Ambia jirani yako, ondoa jamu. Watu wanahitaji kutekeleza yaliyo yao, wewe unainuka na mjadala. Mbona tusijadili sasa na ukaondoe jamu? Mbona tusijadili sasa na tukatengeneza maisha yetu, tukatengeneze mambo yetu na Mungu? Wapendwa, mjadala huo jinsi ambavyo tajiri alitamani haikuwezekana, haikutimilika. Ni kwa sababu hakuwa na nafasi ya kuandaa mambo yake, ni kwa sababu hakujiandaa vilivyo. Jawabu lilitoka sawasawa ya kwamba wasipowasikia manabii, wasiposikia manabii, wasiposikia Musa, hakuna hata mwingine akienda watamsikia. Unajua kuna watu tayari huwa wanaona wachungaji kuwa watu ovyo sana, watu ambao walikosa cha kufanya, watu ambao ni uduni, watu ambao ni wa chini sana. Mungu na atusaidie sana. Kuna watu huwa wanatazama hivyo wachungaji. Uliza jirani yako, umewahi kutana na mtu wa aina hiyo?
Sasa unajua inawezekana unauliza mtu huyo. Wapendwa, mbona tukaweza kusababisha msongamano ikiwa unajua tu vizuri haujatenda yale yanayompendeza Mungu, ikiwa unajua tu vyema haujatenda makusudi na mapenzi yake Mungu, mbona ukaweza kuleta Kiswahili ndogo ndogo? Ninaona huyu tajiri akitumia ufasaha wake kabisa, akitumia hali zake kabisa, akitafuta sana angalau akaweza kusaidika. Hiyo twaweza kukua namna hiyo ikiwa hatuwezi tukaandaa hali zetu mapema, tukaweza kuandaa maisha yetu. Tuweza aje kuepuka jehanamu? Wapendwa, kuepuka jehanamu. Mimi naweza kuepuka jehanamu, wewe unaweza kuepuka jehanamu. Kuwasikiza manabii na mitume. Ambia jirani yako, kuanzia sasa naenda kusikiza pasta wangu. Haleluya, haleluya! Mungu atubariki sana. Na wewe huyo ambaye unasema kweli utaenda kufanya, wewe ambaye unaongea kweli utaenda kumsikiza, wewe ambaye kweli unanisaidia kusema hivyo, kweli unaenda kutenda yale umetamka. Mungu natusaidie sana kuepuka jehanamu, tukaweza kuwasikiza manabii na mitume, tukawasikiza wachungaji, tukawasikiza wahubiri. Tukaweza aje kuepuka jehanamu? Tukaweza kutenda mapenzi ya Mungu. Hakuna wakati Mungu anahitaji ukatende yaliyo mabaya. Hakuna wakati Mungu anahitaji ukatende yanayoudhi katika macho ya mwanadamu. Mambo yake Mungu ni mazuri, mambo yake Mungu ni mema, mambo yake Mungu ni mambo ambayo ni ya utaratibu, mambo yake Mungu. Wapendwa, tuache uovu. Wapendwa, tuache dhambi. Wapendwa, tukaweze kutoroka dhambi, uovu. Haleluya! Hata nimeweza kusikia mmoja akisema, mimi nimekuwa mchawi wa ajabu, ninataka nikaokoke, nitakuombea. Mungu natusaidie sana. Unajua tukivaa hivi nguo huwezi jua mchawi ni nani. Mungu natusaidie sana. Mimi ni mwasherati, ninataka niache uasherati. Halo, halo. Kuna wale ambao wamehitimu kwa eneo hilo, kuna hao wamehitimu mama kwa wanaume, si ndio? Na tukiwa hivi tunaweza jua hao watu kweli, lakini ninasema ndiposa tukaweze kukwepa jehanamu, ndiposa tukaweze kukwepa jehanamu, tukaache uovu. Kuna watu miongoni mwetu, wao si wachawi, wao si wakurukaruka, lakini wana baraka ya kunyosha nyosha mikono maishani mwa watu. Ukikutana naye kama yeye ametoka na hizo vitu zake, hauna amani. Mungu natusaidie sana. Yaani akikuangalia, na sijui wanaenda training ya kutupa hizo vitu. Hao natamani nijue kama iko training uniambie huwa wana train aje, maana hutaona muujiza wowote ukifanyika, lakini hata kama umekutana naye leo usiku hutalala. Wapendwa, tukaweze kuacha uovu, ndiposa tukaweze kukwepa jehanamu sio na maana, tukaachana na mazungumzo yasiyo na maana. Siku hizi hata makanisani siasa imejaa. Halo, halo, hata makanisani siasa ukiangalia viti ambavyo viko kanisani vimegeuzwa kuwa political.
Haleluya, haleluya. Hata vitu makanisani, viti tu vya makanisani vimekuwa political. Hii ni kiti changu, wewe huwezi niangusha, wewe huwezi nipita. Hiyo kiti hata ukienda hutakalia. Mungu na atusaidie sana. Tukiachana na mazungumzo yasiyofaa, siasa tukaachane nayo, kiburi tuachane nayo. Wewe sijui utaachana na gani? Mungu atusaidie sana. Sijui wewe utaachana na gani? Maana tunahitaji tukwepe jehanamu, maana tunataka tukaende tukashiriki ule uzima wa milele. Tunataka tukwepe jehanamu. Sijui wewe unafikiria aje? Sijui wewe ni nini ambacho unaweza kuacha. Mpendwa, unapotenda mema tarajia kupatikana kifuani mwa Ibrahimu. Haleluya. Unapotenda mazuri tarajia kuna mahala pameandaliwa kwa ajili yako, mahala pameandaliwa kwa ajili ya wewe. Unapotenda mema, unapotenda mazuri. Yesu mwenyewe akasema maneno haya, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, chukueni urithi wenu, ufalme uliandaliwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kuna mahala tumeandaliwa kwa ajili ya wale ambao watasimama kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mazuri, kutenda yanayompendeza Mungu. Wapendwa, huu ndio mwaliko ulio wa ajabu. Yesu ananialika, Yesu anakualika ya kwamba katika hali zote tukitenda yaliyo mema tutakuwa na nafasi ya kushiriki ule urithi tulioandaliwa na Baba tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu atubariki sana. Ngoja nini? Mbona uzidi kuchanganyikiwa na hali za dunia hii? Mbona uzidi kusakata burudani ya shetani? Mbona uzidi kukata rumba ya shetani? Mbona uzidi kucheza muziki wa Ibilisi? Kwa nini uendelee kukaa mfungwa? Kwa nini uendelee kukaa katika hali ya kifungo? Ni nafasi ya kujitoa kule, ni nafasi ya kujikwamua. Maana injili hii imetujia wakati huu, injili hii imetukujia kwa wakati huu, ukaweza kuyatengeneza mambo yako na Mungu, njia zako na Mungu, ukaweza kujikagua wewe binafsi, ukaweza kujiangalia ni jinsi gani ulivyo. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ni mzuri, unahitaji kuboresha kwa kutenda mema zaidi. Tukaweza kutenda mema ili siku hiyo mimi pamoja nawe tuwe warithi wa ufalme wa Mungu. Mungu atubariki sana. Wimbo nambari 227. Juu mbinguni uko safarini kwenda juu
Makao ya wenye furaha.
Ninyi mchanga mji mjipoteza, tubuni tuende
Chief, kwa sababu chief ndiye alikuwa anamaliza, na kuomba radhi kwa kuongea baada yake, ambao sio desturi. Mimi kwa majina naitwa Joab Otiato. Mimi ndio ndugu ya yule mwenye alikuwa anasema alikuwa anachunga yule mzee, yule dada ndiye anafuata mimi. Kwa hiyo sisi tumetoka all the way from Kisii kwa kukuja kujiunga nanyi kwa kuomboleza huyu mzee. Huyu mzee binafsi mimi namjua, sio mgeni kwangu, nimemwona mara tatu huko upande wa Magoro. Alikuwa ni mzee mnyenyekevu, mzee ambaye hakuwa na mambo mengi, licha ya changamoto ambayo alikuwa anapitia, lakini alikuwa ni mzee mzuri nilipomsoma wakati huo. Nilipotoka nyumbani, mama ako, baba ndiye aliyetuacha, lakini mama ako hai. Jinsi alivyo uzee na pia na udhaifu, hangeweza kufika hapa, hawezi kusafiri mwendo mrefu. Alituma rambirambi zake akisema poleni sana kwa jamaa ya huyu mzee ambaye ametuacha. Akasema naye pia anamjua, alikuwa ni mzee wa kanisa, mzee alikuwa mpole. Alituma rambirambi zake hata kama hakufika hapa.
Wale walikaa kwa hiyo tent, si nyinyi ni familia wale we. Wale wa kubeba mwili.
Mungu wangu, tazama sasa tumefika tamati. Naomba Kristo kuwanenea hawa Baba nguvu zako, nataka kuwanenea ulinzi wako, maana Jehova, pasipo ulinzi wako na baraka zote Jehova ni bure. Asante kwa uaminifu wako. Mbali huu tumefika ni neema yako. Nataka niwakumbuke hawa wapendwa watakaoshika jeneza hii. Baba, ninaombea nguvu zako ya mabaya yote kaweza kuleta udhaifu, Baba ukaweze kuondoa. Amini ya kwamba safari itakaposimama pamoja nasi tusema ni asante. Tutakapokuwa tumefika pale kaburini tutasema jina lako lisifiwe. Mungu wangu, ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu uliye wa ajabu. Wewe ni Mungu uliye mkamilifu. Asante maanake Jehova mapenzi yako yanaenda kutendeka. Na ni machache kwa Kristo aliye Bwana kisha mwombezi wetu.
Tumeifunika baba yetu kama ishara ya upendo. Baba, tunasema ni asante. Asante Mtakatifu, kwa sababu unaenda kuchukua usukani tunapoenda kuandaa kule kwa kaburi. Chukua nafasi ya ukibariki Mungu wangu, chukua nafasi ya ukitakasa Mungu wangu. Kila mmoja mahali hapa ambayo inaenda kushika mkono Baba, takasa mikono zake. Ambaye anashika mwili ya mzee Baba, ya baraka kwake. Machache naomba Kristo Bwana.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, naelewa na njia zangu zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa umbali umetuleta. Tazama tunapoanza msafara huu kwa sababu ya kumsindikisha mwenzetu. Mungu wetu, tunahitaji uwepo wako ukatuongoze hata wanaolibeba jeneza hili. Mungu Baba, ukaendelee kutakasa mikono yao kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena, jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena. Macho yenu yatanielekea, lakini sitakuwepo. Ila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye uliumba vyote na makusudi, ila katika hali zote ukaona kwamba utamuumba mwanadamu, na zaidi ni kwa sababu ya dhambi Mungu, kifo kikawa kati ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana Baba, katika hali zote kwa mpangilio wako ukamjua mzee Julius na muda aliokaa na kuishi duniani, ukamtoa roho yake mikononi mwako. Tuko kwenye lango hili, Mungu wa ajabu, mahala alikokuwa akikaa. Wacha Baba wa mbinguni, tutamke baraka, tutamke amani, ni kwa sababu ya jamii ambayo imesalia. Twakiuka kazi zote za yule shetani, halina nguvu zote za yule mwovu ambazo zaweza kuinuka katika kiwiliwili chake akatokezea jamii iliyosalia, tukiyumbisha zote katika jina la Yesu kama kushindwa. Amani yako ikasalia katika lango hili. Ani kwa Kristo Bwana wetu nimeomba. Amen. Masema Roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao.
Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakupa sifa kwa sababu tunaona ya kwamba uwepo wako uko pamoja nasi. Mwili wa marehemu Julius ndio huu, tunaelekea katika nyumba yake ambayo amejengewa. Mungu tunakuomba uendelee kutupa nguvu na zaidi ya yote simama pamoja nasi, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na atakuamini.
Hii ni video. Ona drop angurai.